Haleluya! Bwana Yesu awabariki wapenzi. Nashukuru sana tena kupata fursa hii ya kuwa mbele zenu katika mchana wa leo. Leo ni siku tofauti kidogo ambayo nimekuja na swala hili nyeti sana ambalo limesumbua sana watumishi, ambalo limetukosesha sana amani. Neno la leo ndiyo linahusu watu wote, lakini haswa sana watumishi. Namaanisha haswa sana wahubiri, namaanisha haswa sana sisi tunaopambana kwa kuihubiri hii Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna jambo ambalo nataka niongee leo, na hili ni moja miongoni mwa mambo ambayo yanapeleka watu wengi sana kuzimu bila wao kujua. Wengine wanastuka tu wamefika kuzimu, ambao haikuwa kabisa plani yao katika dunia hii. Unajua, kuna watu wengi ambao wanatumikia Mungu kazi katika kutokujua, na hii inafanya watu hao wanapofariki wanajikuta wako kuzimu bila wao kujitambua, bila wao kujua. Yaani hawakuwaza kabisa katika akili zao kwamba waweza kwenda kuzimu kwa jinsi walivyofanyia Mungu kazi hapa duniani. Ndio maana leo nimeamua nije na hili ili kwamba likusaidie, ili kwamba likuamshe, likutoe katika ujinga fulani, likuondoe katika kutokujua, ujue wapi unakokwenda na ujue unachokifanya ni kitu gani. Uwe makini sana please, tafadhali, karibu sana, nisikilize kwa makini. Haya ambayo nitaongea leo yakupe funzo kubwa, yakusaidie katika kutendea Mungu kazi, yakusaidie katika Ukristo wako, yakusaidie kujua ya kwamba baada ya kifo hiki kuna maisha mengine, na hayo maisha hautakuwa judged kulingana na mahubiri uliyohubiri au kulingana na wagonjwa uliowaombea wakapona, bali utakuwa judged kulingana na neno. Kwa hiyo naomba uwe makini. Ningeomba utafute kalamu na karatasi, uandike haya nitakayoongea leo. Nitaongea sana maneno ya kilindi kidogo leo. Leo nitashuka, leo sitahubiri, leo nitafundisha. Kwa hiyo nitajaribu kushuka ndani kidogo ya maandiko ili kwamba kila mtu aelewe jinsi gani Mungu anatenda kazi. Ni vigumu sana kuelewa Mungu na hakuna mwanadamu awezaye kumwelewa Mungu, lakini kwa sehemu chache ile ambayo Mungu ametujalia ili kwamba tuilete kwa wapendwa wetu, ndio hii ambayo tunaleta kwenu. Kwa hiyo naomba mpendwa, jaribu kutafuta kalamu, na kama basi hauna kalamu, basi uwe makini katika kunisikiliza. Haya, ninaanza neno letu leo. Sikiliza vizuri, neno letu leo linaitwa hivi: kutendea Mungu kazi siyo thibitisho kwamba umeokolewa. Narudilia, kutendea Mungu kazi siyo thibitisho kwamba umeokolewa. Narudilia tena, kutendea Mungu kazi siyo thibitisho kwamba umeokolewa. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha unaweza ukahubiri sana, unahubiri dunia nzima, lakini ukifa unaenda kuzimu. Usishtuke, ni kweli. Inamaanisha unaweza ukaombea wagonjwa na wakapone, ndio unaweka mikono yako juu ya wagonjwa, unaombea wagonjwa, unaombea wagonjwa na wagonjwa wanapona, na ukifa unaenda kuzimu. Inamaanisha unaweza ukatabiri. Can I pro? Can I pro? Prophesy, man of God. Can I pro? Mambo ya ajabu sana ambayo yanatushangaza sana tena sana. Ina maana unaweza ukatabiri usiku kucha na ikawe kweli, na ukatabiri kwa nguvu za Mungu. Nasema vizuri, unaweza ukatabiri ikawe kweli na ukatabiri kwa nguvu za Mungu, na ukifa unaenda kuzimu. Wow, inashtusha kidogo eh? Hapa sitaki siongei kuhusu manabii wa uongo. Hao wachana na hao. Hao wanaenda kuzimu moja kwa moja. Yaani kuna watu, kuna vijana, hawa vijana mnao unaona hawa can I pro, can I pro. Kuna hawa watu ambao kweli 100% ni manabii wa uongo, wamekwenda kuchukua nguvu kutoka kwa shetani, ndio wanakuja nazo duniani, wanafanya makanisa kwa mamlaka hayo, kwa nguvu hizo. Wapo. Na nyinyi mnawajua hao, mnawajua. Umesikia mtumishi gani wa Mungu ambaye Nana Akufo angesimama na kudai kwamba ule nimempa nguvu? Mtumishi wa Mungu. Alafu mganga wa jadi Nana Akufo asimame aseme yule nimempa nguvu, na asimame kabisa atabiri aseme wewe mtoto wako atafariki siku fulani, na mtoto anafariki. Mtu ambaye anajulikana ni mganga wa jadi. Sitaki niingilie hizo story. Okay, Nataka nimaanishe kwamba kuna kabisa manabii wa uongo, vijana ambao wanatumikishwa na nguvu kutoka kuzimu, wapo, na kuna wengine ambao wanatumikishwa na nguvu za Roho Mtakatifu, lakini wanafikiri kwamba wameshaokolewa kwa sababu wanatumikishwa na zile nguvu. Ndo hao nataka niongee. Hachana na hawa wametabiriwa na Yesu, hawa manabii wa uongo upande huu, nakosa ubao hapa, ningekuwa naonyesha vizuri. Hawa manabii wa uongo upande huu, hawa waliotabiriwa na Yesu, hawa wao pamoja na watu wao wote, moja kwa moja wanakwenda kuzimu. Sasa kuna wengine ambao ni manabii wa Mungu wa kweli, ila wanatumikishiwa na upako wa Roho Mtakatifu, lakini wanafikiri kwamba kwa sababu wametumiwa na upako wa Roho Mtakatifu kwamba wameokolewa. Sasa hapo ndio nataka nifungue kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nionyeshe kwamba jinsi gani unaweza ukatumikishwa na nguvu za Mungu na akawe ni Mungu aliyekutumikisha, aliyekufanya uhubiri, aliyekufanya uponye wagonjwa, aliyekufanya utabiri, aliyekufanya uimbe gospel. Unaweza ukaimbe gospel kwa upako wa Roho Mtakatifu na ukifa unaenda kuzimu. Be very careful. When you are serving God, be very careful. Usifikiri because you are a good preacher that you will go to heaven. No, you will not make it because of that. No. Be very careful. Aya, nataka kuingia sasa. Nafikiri umeshasikia kichwa cha neno leo. Tumeongea kichwa cha neno ni kwamba kutendea Mungu kazi sio thibitisho kwamba umeokolewa. Katika lugha ingine, katika matamshi mengine, katika maneno mengine ni kwamba upako wa Roho Mtakatifu bila neno la kweli ni mauti yako. Ni mauti. You can be anointed by the Holy Spirit and go to hell after your death. This is really possible. Ndio maana tunataka watu wawe makini sana. Naomba mnisikilize kwa makini katika ile ambalo nitaongea. Kwanza, nataka niwaonyeshe utofauti kati ya upako wa Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu. Nitawaonyesha hilo. Baadaye niwaonyeshe jinsi gani Mungu anaweza akakupe nguvu. Mungu himself, Jesus Christ himself can give you power, ukamtendee kazi kwa hiyo power na ukajulikane dunia mzima, powerful preacher. Unaombea wagonjwa, wagonjwa wanapona, unafanya hiki kinatimia kwa nguvu za Mungu. Yaani jamani, sikiliza, nasema kwa nguvu za nani? Sio nguvu za shetani, nasema kwa nguvu za Mungu. Na ukifariki unastuka huko hell. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unifuate kwa makini. Nataka anza soma. Uko vizuri hapo? Umeshajipanga vizuri? Sasa tuanze katika kitabu cha Yohana wa kwanza. Tunaenda katika kitabu cha Yohana wa kwanza. Unajua mimi sina msomaji, ninasoma mwenyewe. Kwa hiyo wakati mwingine nitakuwa nachukua muda kidogo kama kutafuta tafuta vesi. Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 20. Okay? Sura ya pili mstari wa 20. Naomba usikilize hapa kwa makini. Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. Sikuwaandikia ninyi kwa sababu hamuijui iliyo kweli, bali kwa sababu mwaijua, tena kwamba hapana uongo wowote utokao katika hiyo kweli. Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Kila amkanaye Mwana hanaye Baba, amkirie Mwana anaye Baba pia. Amen. Nyote mmepakwa. You are all anointed. Nimeleta hata Biblia ya Kifaransa na ya Kiingereza pia ninayo hapa, ili kwamba tunavyoliendea hili muweze kuelewa vizuri. Kwa mantiki gani haya? Ina maana kila yeyote ambaye ni Mkristo ana upako wa Roho Mtakatifu. Kila yeyote kiujumla, kwanza, Mkristo yoyote ana upako. Kila mtu yeyote akiamini kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi ana upako wa Roho Mtakatifu. Ndio maana hapa Mtume Paulo ndio maana hapa Yohana Katika huu waraka wake wa kwanza tumesoma ameandika kwamba nyote, au tuanze 18 ili uelewe vizuri. Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile nilivyosikia kwamba mmepinga Kristo yuaja, hata na kama nilivyofikia mpinga Kristo yuaja, na hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwepo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Waliotoka kwetu lakini walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote, nyote mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu. Kuna aina tofauti za upako. Mungu anaweza akampe mtu upako kwa ajili ya kazi fulani. Mungu anakupa upako huo wa kutenda kazi hiyo. Lakini kwanza tukiacha aina tofauti za upako ambao Mungu anaweza akakupe, watu wote, Mkristo yeyote ambaye anaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi ana upako. Twende katika kitabu cha Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu. Naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Nani anayetutia mafuta? Ni Mungu. Hakuna mwanadamu anayeweza kumpatia mwingine upako. Hapana. Mtu pekee anayepana upako ni Mungu. Sasa huyo Mungu anaweza akakupe upako kupitia mikono ya mtumishi wake mwingine, lakini kwanza anayepana upako ni Mungu. Kwa hiyo Mungu anatupa sote upako. Kila mtu ana upako. Kama wewe ni Mkristo una upako. Na sisemi upako mwingine, namaanisha una upako wa Roho Mtakatifu. Twende katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18. Luka 14, yes. Luka 14 mstari wa 18. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Luka 14 na mstari wa 18. Sikiliza hapa vizuri. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitizame, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete. Mtumwa akasema, Bwana, hayo uliyoyaagiza yamekwisha tendeka, na hata sasa ingaliko nafasi. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja aliyeionja karamu yangu. Maneno mazito haya. Amen, amen. Watu wamealikwa kwenye karamu, ambao wanastahili kupata karamu wanakataa, kila mtu anatoa udhuru. Bwana mwenye karamu akatuma mtu, nenda ukaite yoyote yule, yoyote yule aje. Nenda ukaite yoyote yule aje. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu niliowaita wamekataa kuja kwenye karamu. Ndio maana niliwaambia tangu mwanzo ya kwamba Roho Mtakatifu yule yule aliyeshuka kwa mitume ndiye yule yule aliyeshuka kwa Kornelio. Ndio maana wakashangaa, wakasema mataifa pia wamepata Roho Mtakatifu kama sisi. Paulo akawaambia ndiyo, na wao wamempata kama sisi, na ni hapo na sisi tumepata upako huo. Unajua vizuri waliokuwa wanasema walikuwa Wayahudi.
Haikukuwa sisi. Sisi mataifa tulipenyezwa tu, tukaingizwa. Na kwa nini tuliingizwa? Ni Mungu aliyewapumbaza wale ili kwamba wakatae Masia, ili kwamba sisi na sisi tumkubali Masia. Kwa hiyo kila mtu yeyote, awe Mwisraeli, awe Myahudi, ambaye amekubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, ana upako. Naenda katika kitabu cha Luka 4:18. Nasoma hapo 4:18. Inasema hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwemo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Huyo ni Yesu, tunajua vizuri. Anasema yuko ndani ya sinagogi hapo, anahubiri. Yesu popote aliko alienda. Yeye hata aliko wapi angeenda tu. Anawaambia kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiria watu habari njema. Hata Yesu mwenyewe ilibidi awe na upako ili aweze kutenda kazi ya Bwana. Kwa hiyo kazi ya Mungu ni kuwa na upako. Na huo upako unakuja kufanya kazi gani? Huo upako unakuja kutufunza sisi neno. Aha. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 14:26. Yes, Yohana, leo nitasoma vesi nyingi. Tafadhali sana uwe makini. Nimeomba nimesema kwamba utafute kalamu ili kwamba uyaelewe vizuri haya yote nitakayoyaongea leo. Yohana 14 26. Sikiliza hapa. Naanza 25 basi. Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu, ni kuja kutufundisha yote. Sasa hapo kufundishwa, unaanza kufundishwa hata bado ukiwa ungali una upako. Kwa hiyo kifupi, upako ni nini? Upako wa Roho Mtakatifu ni nini? Upako wa Roho Mtakatifu ni uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako ya Ukristo. Ila hii haimaanishi kwamba Roho Mtakatifu amefanya makao ndani yako. Nataka nitoe mfano. Mfano kama rais anakuja. Sawa? Rais anakuja. Kama bado rais yuko kwenye kilomita 100 au kilomita 50, anakuja lakini bado yuko kwenye kilomita 50, na hapo ulipo utaona upako wa Roho, upako wa ujio wa rais. Utaona shamra shamra. Utaona watu wote wanatetemeka, rais anakuja, rais anakuja, rais anakuja, rais anakuja, rais anakuja, rais anakuja, lakini rais mwenyewe hajakuja. Lakini uwepo wake, sura ya kuja kwa rais, hali fulani ya kuja kwa rais imekwisha onekana. Kama ni kusafisha eneo, wataanza kusafisha eneo, rais anakuja. Kama ni kutengeneza barabara, utaona wanatengeneza barabara. Magavana wataanza kujiandaa, mawaziri wataanza kujiandaa wa eneo hilo, lakini rais mwenyewe hajakuja. Unanipata vizuri hapo? Na ndivyo ilivyo pia katika ulimwengu wa kiroho. Roho Mtakatifu, unaweza ukawe na upako wa Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu hajakaa ndani yako. Sasa Roho Mtakatifu ndo nani? Ndo rais mwenyewe. Na upako ndio nani? Upako ndo ule uwepo wa kuja kwa rais ambaye hajafika. Na hili swala la upako lilianza sana katika Agano la Kale, ambapo kila mtu ambaye angechukua wadhifa fulani ilibidi Mungu atume nabii ili aende ammiminie mafuta juu ya kichwa kwa ajili ya kazi maalum. Ndio maana sitaki kuingilia tofauti fulani fulani za upako. Nataka niongee tu upako kwa kijumla. Kwa hiyo ukitaka, kwa mfano Mungu akifunulia mtumishi wake, si mnakumbuka jinsi gani Daudi alivyochukua nafasi kwa Sauli? Mungu akitaka kutumia mtumishi wake anatuma nabii. Nabii anaonyesha kwanza, nabii yule ndo atakuwa mfalme wa Israeli. Okay, nenda kwake ukampake upako wa kuwa mfalme. Wakati nabii anakupaga mafuta ya kuwa mfalme, haujawa mfalme bado. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kuwa na upako wa kuwa mfalme na kuwa mfalme.
It's possible unaweza ukapakwe upako wa kuwa mfalme na wewe usiwe mfalme. Si mnakumbuka Daudi? Jinsi gani nabii alikwenda? Nabii Samueli. Mnakumbuka vizuri hapo? Mungu alionyesha nabii Samueli. Akaonyesha nabii Samueli kwamba yule Daudi katika nyumba ya Yese ndiye atakayekuwa mfalme wa Israeli, atachukua nafasi ya Sauli. Mnajua vizuri historia. Lakini wakati nabii Samueli alienda kumpaka Daudi mafuta ya kuwa mfalme, Daudi hakuwa mfalme siku ile ile. Hapana. Alipakwa upako na akakaa na huo upako muda mwingi. Daudi alikwenda kupigana vita tayari ana upako, lakini alikuwa bado hajawa mfalme. Daudi alienda kumwangusha Goliati tayari ana upako, lakini bado hajawa mfalme. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kuwa na upako na kuwa mfalme. Kuna tofauti kati ya upako wa kuwa mfalme na kuwa mfalme. Sema amen. Na ndivyo ilivyo pia, kuna tofauti kati ya kuwa na upako wa Roho Mtakatifu na kuwa na Roho Mtakatifu. Sasa wengi wana upako wa Roho Mtakatifu na wao hawana Roho Mtakatifu. Ndio maana nimesema leo uwe makini sana, ujaribu kunifuatilia. Sasa sikiliza hapa. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu sasa ni utu wa Mungu ndani yako. Hilo tunalifahamu zote. Ni utu wa Mungu ndani yako. Huyu Mungu ambaye aliahidi kwamba atakaa ndani yetu, akija na anakaa ndani yako. That is the Holy Spirit in you. Huyu mtu huyo ana upako na ana Roho Mtakatifu. Ni tofauti sana na yule aliye na upako ambaye hana Roho Mtakatifu. Sasa hawa wote wawili wanafanya kazi. Huyu wa upako tu anafanya kazi na huyu wa upako na Roho Mtakatifu naye anafanya kazi. Yaani huyu aliye tu na upako anafanya kazi, miujiza ile ile, mahubiri yale yale, maajabu yale yale. Na huyu pia aliye na upako na aliye na Roho Mtakatifu pia anafanya kazi, miujiza ile ile, kazi zile zile. Lakini kuna tofauti, nitakwambia baadaye. Amen, amen. Twende ili kwamba nikuonyeshe vizuri, uelewe. Leo nimesema nimekuja kufunza uelewe, ili kwamba utoke katika ujinga, utoke katika miongoni mwao. Sababu ukiendelea kukaa miongoni mwao na wewe pia utapata shida hiyo hiyo ambao wao watapata. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kutokujua. Kwa Kifaransa wanasema mon peuple périt par manque de connaissance. Naomba twende pamoja na wewe hapa katika kitabu cha Luka sura ya 10. Luka sura ya 10. Luka 10, Luka 10 na mstari wa 20. Hata nianze 17. Amen, amen. Nimesema uchukue kalamu eh? Luka 10 naanza 17. Sikiliza vizuri. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Tusimame hapo. Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi 70. Sote tunajua hivyo. Mwanzo kabisa Yesu alianza na wanafunzi 70, 70, 70 disciples ndio aliokuwa nao. Sasa sikiliza hapa. Yesu wale wanafunzi wake 70 akawapa nguvu. Unasikia? Yesu akawapa nguvu za kwenda kutoa pepo, nguvu za kufanya kazi. Wakaenda wakafanya kazi, wakafukuza mapepo, wakafanya kazi kwa jina la Yesu. Wow! Wakafurahi, wakasema, mzee, mapepo yanatutii kwa jina lako. Wow! Mzee, ni ajabu. Wakarudi. Walipofika mbele za Yesu, Yesu akamwambia, hey, bapapa, bapapa na bamama, attention, enyi watumishi wangu 70, fanyeni angalisho. Msifurahi sababu mapepo inawatii. Msifurahi sababu mapepo yani ile mapepo kuwatii tu isiwafanye mfurahi. Lakini kuna kitu ambacho mnaweza mkafurahia, ni kwa sababu majina yameandikwa katika kitabu cha. Ina maana mapepo inaweza ikakutii na majina hayaandikwi. Sasa sikiliza story ya hawa wanafunzi wa Yesu. Usikilize vizuri eh? Sababu gani ndugu yangu? Kuna tofauti kati ya hizi nguvu na neno.
Unaweza ukawe na hizo nguvu na wewe hauna neno. Ndio kitu nataka nikuonyeshe hicho. Mungu anaweza akakutumie. God can give you the anointing. Sasa wewe ambaye umepewa upako, usipokuwa makini kwenye neno, utatumikishwa na Mungu vizuri sana na watu wanaokoka kwa mahubiri yako, na ukifa wewe unaenda kuzimu. Hawa Mungu aliwapa upako, wakaenda wakatoa mapepo, wakaombea wagonjwa, wagonjwa wakapona, wakaja na furaha wote 70. Oh, mapepo yametutii, mapepo yametutii. Yesu akamwambia hapana, faites attention, msifurahi sababu mapepo yamewatii. Sasa ilikuwaje na hawa wanafunzi 70 wa Yesu? Wakati sasa neno lilipokuja, aha, sema amen. Wakati sasa neno lilipokuja, ndio pale wote wakagawanyika vipande viwili. Sema amen. Neno gani lilipokuja sasa? Wakati sasa Yesu aliposimama akawaambia ya kwamba msipokula mwili wangu na kunywa damu yangu hamna uzima. Hey, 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 hey. Wakastuka wakasema, wo, tunywe mwili wako, tunywe damu yako, tule mwili wako. Hapana, hapana, tunakataa. Kwa nini walikataa hawa watu? Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 53, walikataa. Kwa nini walikataa? Walikataa kwa sababu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 4 na katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 17 na mstari wa 14, Musa sheria zake zilikataa usile nyama na damu yake. Sasa kumbuka, hawa ni watu ambao bado wanatoka kabisa katika sheria za Musa za Agano la Kale, wanaingia katika kipindi cha neema cha Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu anapowaambia mle damu yangu, mnywe damu yangu, mle mwili wangu, wanaona kama Yesu anakufuru, kumbe ni neno la wakati. Wacha tupasome, wacha tupasome. Leo nimesema nitasoma nyingi, mtanihurumia leo sababu leo nitasoma. Nasoma hapo Yohana 6. Yohana sura ya 6 na mstari wa 53. Yohana 6:53. Yohana 6:53. Sikiliza hapa. Nianze wapi? Hata nianze 54. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Anatupa mwili wake tuule vipi? Sikiliza, usikilize vizuri. Au nianze mwanzo kidogo. Okay, hata nianze 41. Hata nianze 41 ili uelewe vizuri. Yohana Mtakatifu sura ya 6 naanza kwenye 41. Sikiliza. Basi Wayahudi wakamnungunikia kwa sababu alisema mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakasema, je, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu nimeshuka kutoka mbinguni? Basi Yesu akajibu akawaambia, msinungunike ninyi kwa ninyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitafufuta siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila alisikiaye na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemwona Baba. Amin, amin nawaambia, yeye aaminiye yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula. Sikiliza hapo eh? Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Sikiliza sasa neno la ajabu. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Hey, tule mwili wako. Na Musa nabii wetu alisema msile nyama ya mtu au nyama na damu. Musa alisema msile nyama na damu. Wewe Yesu unasema tule nyama yako. Wakaelewa na akili za shuleni, wakaelewa na akili za PhD, Wakaelewa na akili za kusoma Torati bila kuwa na Roho Mtakatifu. Sikiliza, naendelee. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Haleluya, haleluya. Mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Hai, hata na wewe Bwana, kama ungekuwa wakati ule, ungeshakia Bwana, ungeshakia. Hey, subiri nimalize kusoma. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema Yesu katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaum. Mstari wa 60. 6:60. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake, unasikia? Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni ngumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinungunikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akapaa huko aliko kuweko kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Lakini kuna wengi miongoni mwenu wasioamini, kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini na ni naye atakaye msaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo, sikiliza sasa, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Samahani, nimesoma sana. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi, hapana tu Wayahudi tu, wengi miongoni mwa wanafunzi. Na ndiyo siku ambayo wanafunzi 58 waliondoka. Wanafunzi 58 waliondoka siku hiyo. Au ningeendelea kusoma, ningeendelea kusoma. Aya basi, acha niachie hapo tu. Wengi wakaondoka mpaka Yesu akauliza wale waliobaki, na nyinyi mnasubiri nini? Muondoke mfuate wenzenu. Wakajibu, twende wapi Bwana? Kwako ndiko kuna uzima wa milele. Sasa atazama hiyo picha. Unajua kwa nini waliondoka? Kwa nini waliondoka? Nikusomee katika kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 4. Nikusomee kitabu cha Mwanzo. Haraka haraka hapo Mwanzo tu. Mwanzo. Leo nimesema nitasoma sana. Mwanzo 9 9 4. Bali nyama, sikiliza, Mwanzo 9:4. Bali nyama pamoja na uwai, yaani damu yake, msile. Okay. Na Kumbukumbu la Torati 7:14. Ina maana kwa nini waliondoka hawa watu? Waliondoka kwa sababu Musa katika sheria zake alikuwa amekataza waliondoka kwa sababu Musa alikuwa amekataza wasile nyama na damu. Wasile nyama na damu. Kwa hiyo wakasimamia kwa neno hilo. Wakasema hapana, haiwezekani, hatuwezi kukubali mtu huyo anatuambia tule nyama tunywe damu yake, na wakati neno Musa nabii wetu alikataza tusile. Hapana, huyu ni mpinga Kristo, tuondoke. Wakaondoka 54, wakaacha Yesu, akabaki na 12. Akauliza wale 12, na nyinyi kwa nini hamjaondoka? Ah, tutaenda wapi baba? Kwako kuna uzima wa milele. Sasa angalia hawa 54 walioondoka, hawa 54 walioondoka, hawa 54 walioondoka katika hiki kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 58 na kushuka 53 au anza 44, yani Yohana 6 anza 41 hivi shuka.
Hawa walioondoka ndio wale wale ambao Mungu Yesu aliwapa nguvu katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 20. Unanipata vizuri eh? Yaani Yesu amewapa nguvu ya kutoa mapepo katika kitabu cha Luka 10:20, wanaenda kweli, wanatoa mapepo, wanafurahi. Lakini kufika katika kitabu cha Yohana 6:54 au 53, wanaondoka, wanaacha Yesu. Ukweli ni kwamba hawa watu walikuwa hawajaokoka, walikuwa hawana Roho Mtakatifu, sababu Roho Mtakatifu wote alikuwa ndani ya Yesu. Ndio maana ilibidi Yesu afe kwanza aende, ili kwamba Roho Mtakatifu atuenee sisi sote, sababu Roho Mtakatifu wote alikuwa ndani ya Yesu. Sasa walipata nguvu hawa za kutoa pepo, walipata nguvu hawa za kutoa pepo kwa jina la Yesu, na hata kama hawana Roho Mtakatifu. Ndio maana nilisema tangu mwanzo ya kwamba unaweza ukaombee wagonjwa wakapone, unaweza ukafanye miujiza kwa jina la Yesu, na ukifa unaenda kuzimu. Nafikiri mnaelewa vizuri hapo. Mmeelewa vizuri hapo? Okay, naendelea. Tuende mimi na nyinyi katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 22. Tusome vizuri. Leo nimesema sitahubiri, leo nitafundisha. Luke, Mathayo 7, Mathayo 7, Mathayo 7:22. Chukua kalamu huu ukiandika. Sikiliza hapa, nataka nianze 21. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana. Can I pro? Professor man of God. Can I pro? Nyinyi watoto, nyinyi watoto, fanyeni angalisho. Fanyeni angalisho. Unaweza ukabaki hapo can I pro, can I pro, na ukifa unaenda kuzimu. Be very careful. Na nyinyi mnaofuata hao vijana, sikilizeni vizuri hapa. Na nyinyi mnaofuata hao vijana manabii, iweni angalisho. Mnaweza mkawe na hao vijana, akakwambia can I pro, anakwambia jina la baba yako, jina la mama yako, ugonjwa wako umetoka wapi, anakwambia hiki, anakugusa, unaanguka. Unaweza ukafanya hayo yote na ukifa unaenda kuzimu, wewe na mapepo mkiongea. Be very careful. Be very careful. Hii ndio maana kuzimu kumejaa Wakristo. Watu waliokuwa makanisani hapa duniani wamejaa kuzimu leo kwa sababu ya hili jambo. Watu wana confuse the anointing of Holy Spirit and the Holy Spirit himself. Watu wana confuse. Watu hawaelewi that you can be anointed by Holy Spirit and you don't have Holy Spirit. You can be anointed. You can be anointed by Holy Spirit and you are empty inside you. Una upako wa Roho Mtakatifu na unafanya uzinzi. Una upako wa Roho Mtakatifu na unaiba. It is possible. Una upako wa Roho Mtakatifu na unasema uongo. Inawezekana. Na ukifa utaenda kuzimu. Ijalishi kazi yote hiyo uliyoifanya kwa upako wa Roho Mtakatifu. My God, my Lord, my Jesus. Ndio maana nimewaambia mwanzoni, tufunguke macho wa Kristo. Yesu anakaribia kuja kutoa kanisa. This is a very dangerous time. Watu wengi wameishia hapo, wengi. Unaona kijana anajiita ni nabii, lakini anasuka nywele yeye mwanaume huyo, anasuka nywele mwanaume huyo, anaweka dread, anajaa mwili mzima tattoo, anavaa kaptura, anaingia nayo kanisani, sababu tu anasema can I pro, pro, na watu wanajaa wanamfuata mpumbavu kama huyo, watu wanamfuata mjinga kama huyo, sababu anasema can I pro. Hey, Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie sana. Na wamejaa nchi zote, wamejaa kila sehemu, but people still going beyond them. Why? Because of the miracle. The miracle will never bring you to heaven. Listen, today is a very special day. Let me read. Acha nisome. Naendelea. Nimesema Mathayo 7:22. Mimi nimeanza kwenye 21. Mathayo 7:22. Mathayo 7:22.
Mimi nimeanza kwenye 21. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali sikiliza, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni ndiye atakayeingia huyo, afanyaye mapenzi ya Baba. Tutaona mapenzi ya Baba ni nini. Tuendelee. Sikiliza hapa 22 sasa. Wengi wataniambia siku ile. Yesu anajua wengi, wengi, hapana wawili au watatu, eh. Wengi. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri mingi, dhahiri. Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Ho, Wakristo, aliye na masikio asikie haya tafadhali. Wengi, Yesu alitabiri akasema wengi, wengi watamwambia siku ile, Bwana, si tulifanya unabii sisi? Yesu unanisaulika mimi? Mimi si ndio prophet, ule prophet alikuwa anaitwa ule prophet, ule big prophet yule. Si ndio mimi? My bro, be very careful. Kwenda mbinguni sio mzaha. To make heaven is not easy. Na tuko wakati wa neema. Listen. Unajua what is grace? Unajua neema ni nini? Watu wengi hawajui neema ni nini. Wanafikiri kwamba Mungu amebadilika. Mungu yule yule wa wakati wa Musa ndio tuliye naye leo. Hajabadilika. Usipoishi neno utaenda kuzimu. Yaani ni Mungu yule yule, I'm telling you, I will tell you what is grace. Kuna siku nitaandaa neno, neema ni nini? Unaenda unafanya uzinzi wa ovyo ovyo, unafikiri eti neema neema. Wewe usubiri, utaenda kuzimu. Turudi hapa. Yesu ndiye anasema wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi, miujiza mingi. Walitoa unabii kwa jina la Yesu, unabii kwa jina, hapana kwa jina la shetani. Yaani ndo nimesema hivi, huyu mtu atakuwa na upako wa Roho Mtakatifu wa kweli, lakini hana Mungu. Si nimeshawaambia upako wa Roho Mtakatifu ni nini? Si nimeshawaonyesha hilo eh? Nini upako wa Roho Mtakatifu na nini Roho Mtakatifu? Tumetoa pepo kwa jina lako. Yaani anaweka mikono kwenye mtu mwenye na mapepo, unasema you devil, I command you to leave this body in the name of Jesus Christ, go. Na pepo zinaenda. Pepo zinaenda kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Tulitoa unabii kwa jina lako na tukafanya miujiza mingi, hapana miwili mitano misita, mingi kwa jina lako. Yesu atajibu haji? Hey, ya, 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 ya. Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, kamwe. Sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Yesu atawafukuza live. Ina maana huyo prophet wako huyo prophet uliye naye, huyo kijana wako huyo prophet wako huyo anayekunywa pombe huyo prophet wako mzinzi huyo ambaye unaingia kwake kanisani huyo huyo, kuna siku Yesu anaweza akamkatae na uprofeti wake wote, huyo huyo prophet uliye naye. Tumeona kijana mmoja Mungu atuhurumie sana. Yaani vijana wengi wataenda kuzimu na watapeleka nafsi nyingi kuzimu. Just because he can preach, because he can do this, because he can call fire from heaven, watu wanaenda nyuma yake, hundreds of people, bila hata kumtazama yeye maisha nayo yaishi. Hawajali hilo. Yaani watu wanafata miujiza. My God, watu wanafata miujiza tu. Miujiza itakupeleka wapi? Miujiza. Ni kweli, ni kweli anaweza akawa amefanya ile miujiza kwa jina la Yesu, ni kweli, na Yesu akamkane baadaye. Ni kweli, unaweza ukafanya miujiza kwa jina la Yesu na Yesu akakukane. Yesu anaweza akakukane. Ndio maana somo letu leo ni hii, kutendea Mungu kazi sio thibitisho kwamba umeokolewa. Unaweza ukahubiri, unaweza ukatabiri, unaweza ukawe bishop, unaweza ukawe pastor, unaweza ukawe mwalimu, unaweza ukawe mwenjilisti, unaweza ukaombee wagonjwa na wagonjwa wakapone, na haujaokolewa na Yesu hakujui.
Na unafanya hayo yote kwa jina la Yesu. Mambo hapa, mambo yamekuwa mambo, ndo kuna shida hapo. Unaweza ukaimbe gospel na Yesu hakujui hata kidogo, yani hayakuyuwaka kamwe. Haleluya, haleluya! Kwa nini hivi? Kwa sababu katika kitabu cha Warumi sura ya 11 mstari wa 9, tupasome hapo napo pia eh? Ehe, acha tupasome tu. Ehe, Warumi 11:29. Warumi 11:29 inasema hivi, sikiliza: kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Wito na karama havina majuto. Unaweza ukawe navyo hivyo hivyo pamoja na dhambi zako zote. Unanielewa vizuri ndugu zangu? Mnanielewa vizuri ndugu zangu? Ndio maana injili tuliyo nayo leo, tokeni kwao, tokeni katika uchafu huo. Hao ni mabinti wa mama yao Yezebeli, ni mabinti wa mama yao kahaba mkuu Babeli, ambaye ameshaanguka. Huyu mama huyo, huyo mama huyo. Niongee kidogo kuhusu huyo mama kahaba mkuu ambaye ameanguka. Huyo kahaba mkuu huyo ambaye ameongelewa katika kitabu cha Ufunuo, ana watoto wake waliotoka kwake. Sasa nyinyi hawa vijana ambao wanajiita maprofet wanakuwa sasa kama wajukuu wa yule mama. Hebu nikueleze kidogo. Napenda sana kanisa Katoliki. Bwana abariki Wakatolika wote. Wakatolika wanakwenda mbinguni eh? Sasa ilikuwa hivi, kanisa Katoliki lilianzishwa kwa kikao kikubwa kilichofanyika pale Nikea, ambacho mfalme Konstantino wa kwanza aliitisha kikao baada ya migogoro iliyotukia. Kwa hiyo akaita maaskofu, wakaitisha kikao ili kutatua baadhi ya mambo. Siwezi nikaingia huko, tutakwenda mbali sana. Katika hicho kikao wakaamua wafanye kanisa moja kubwa. Si mnajua kanisa kubwa tatu zile zilizoanza: Ukatoliki, Anglican na kanisa lingine hapa ambalo ninasaulika jina tu, Orthodox. Yes, sijui mnahitaji kwa Kiingereza Orthodox. Hizo ndizo kanisa kubwa tatu: Katoliki, Anglikana na Orthodox. Hawa watatu ndio walioanza masuala ya imani. Hebu twende basi polepole. Baada ya migogoro kuwa mingi, baada ya fujo kuwa nyingi, Mfalme Konstantino akaita mkutano wa kwanza. Kiujumla walifanya mikutano karibia 11. Unajua kwa nini Waanglikana walitoka kwa Katolika? Ni sababu tu ya utawala. Waanglikana walitoka kwa Katolika tu sababu ya utawala, wakasema ya kwamba kanisa litawaliwe na serikali, wengine wakakataa. Waanglikana wao wakakubali. Waanglikana ni kama Wakatolika tu wa Uingereza. Mpaka leo Anglikana yote inasimamiwa na mama mfalme wa Uingereza Elizabeth, ndiyo msimamizi wa kanisa la Anglikana, ila ni desturi ile ile tu ya Wakatolika. Orthodox utofauti ni mdogo sana, ni wale wale. Sasa mimi sitaki kuingia katika hiyo historia huko, nataka nibaki hapa kwenye somo langu. Sasa Wakatolika walipoanza, akainuka mtumishi mmoja wa Mungu mwenye nguvu sana, Martin Luther. Huyu Martin Luther alipotoka, amen amen, akaonyesha makosa 90 ya kanisa Katoliki. Alikuwa profesa pamoja na kikundi cha watu wengine, wakaenda wanabandika hizo kosa 90 kwenye vibambazi vya kanisa Katoliki. Wakatoliki wakawaita Waprotestanti, wakaanza kuwatafuta wakawaua. Ndivyo jinsi Waprotestanti walivyoanza. Waprotestanti walipoanza na huo mzinduo wao mkubwa, wakakubali kufa kwa ajili ya kweli. Baada ya Waprotestanti kuendelea, ndio hizi kanisa za Kiluteri, Methodist na kadhalika, ni kanisa za Kiprotestanti zile. Baada ya wao kuendelea, kukainuka movement nyingine ya kusema hapana, haiwezi ikawe tu hivi, mwenye haki ataishi, mtu Mkristo ataishi kwa imani. Hapana, inabidi sasa nguvu za Roho Mtakatifu zitende kazi kama siku ile pale Pentekoste. Watu wanene kwa lugha, karama ziinuke.
Ndipo akainuka mtumishi mwingine mkubwa wa Mungu, John Wesley. Wakaanzisha hiyo movement kubwa ya Kiprotestanti, na ndivyo jinsi Uprotestanti nao ulianza. Ndio hawa wote, hizi ni nyingi sana kanisa za Kiprotestanti, siwezi nikazihesabu. Baada ya kanisa la Kiprotestanti kukaamka movement nyingine ya kusema hapana, sio karama tu, inabidi pia sasa kuwe unabii wa kusema huyu ni fulani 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 fulani. Ndo zikainuka hizi kanisa za karismatike. Haya yote nimetaka nikupe kwa nini? Ili kwamba uelewe nilivyosema, hao manabii wa uongo ni wajukuu wa yule kahaba mkuu. Ina maana Ukatoliki ulitoka kwenye mkutano wa Nikea, Waprotestanti wakatoka kwa Wakatoliki, Wapentekotisti wakatoka kwa Waprotestanti, Wakarismatiki wakatoka kwa Wapentekotisti. Sasa hawa vijana manabii Kenai Pro, Kenai Pro, Kenai Pro ni ule ule mkondo mmoja ambao wa wale wakarismatiki waliotoka kwa Waprotestanti na wale Waprotestanti waliotoka kwa Wapentekotisti na wale Wapentekotisti waliotoka kwa Waprotestanti na Waprotestanti wakatoka kwa Wakatolika. Ni watoto wale wale, ni wajukuu tu wa huyu kahaba mkuu. Kwa hiyo unapoingia katika hayo makanisa uko katika mkondo ule ule wa ile injili ya kutoka Rumi. Sababu hili injili ilipoanzishwa pale na mfalme Konstantinos, alikuwa mfalme wa Rumi. Si mnajua walichokifanya mle? Si ndio waliingiza mambo ya Christmas? Si ndio waliingiza mambo ya Maria kuwa mama wa Mungu? Si ndio waliingiza sanamu? Waliingiza mambo mengi. Wao ndio waliingiza ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ambapo mitume walibatiza kwa jina la Yesu Kristo. Katika kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 19, Yesu alisema Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ila akawaambia nendeni Yerusalemu kwanza mpaka Roho aje atawafunulia kweli. Na Roho alipokuja siku ya Pentekoste akawaambia kwa jina lile jina maana yake Yesu Kristo, na wakaanza batiza kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 39 utaona hilo. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 1 utaona hilo. Ila siku ile ndo wakaingiza mambo hayo mabaya. Sasa hawa watoto ambao wamezukazuka kila mahali, hawa vijana vijana, hawa Kenai Pro, ninawaitaga Kenai Pro wamekumba nafsi nyingi sana kuzimu. Tokeni kwao. Amen, amen. Tokeni miongoni mwa hao watoto, utastuka uko kuzimu hivi life. Wamoja miongoni mwa hao, wamoja miongoni mwao wana nguvu za shetani 100% na wanajua wanachokifanya. Wameenda kuzimu wakaomba nguvu, wameenda kwa waganga wa jadi wakaomba nguvu, na wakaja wakatumia hizo nguvu kanisani. Wamoja wako hivyo, they know what they are doing, they are really demonic from the hell, wanajua hivyo. Na kuna wengine ambao wanafanya kwa nguvu za Mungu lakini hawajawa na Mungu. Kwa hiyo umeishaelewa sasa hapa ya kwamba God can use you and after that you go to hell. Ndivyo kisi Mungu alivyo. Mungu yeye anataka watu watende kazi. Basi Mungu ana shida? Yeye Mungu anataka watu watende kazi. Mungu ana haja ya watu wamtendee kazi. Kwa hiyo anatafuta watu wako wapi waje watende kazi. Ila wewe kutenda kazi haimaanishi kwamba umeokolewa. Hapana. Unaweza ukatende kazi chini ya upako tu na baadaye ukifa utaenda kuzimu. Simeelewa hilo? Sasa nini tufanye? Si ndio swali sasa? Ili kwamba tutende kazi na twende mbinguni. Aha, ndo swali sasa hilo. Ili kwamba tutendee Mungu kazi hapa na twende mbinguni. My God, my God. Tufanye nini sasa? Tufanye nini sasa Langi? Mnaniuliza mimi eh? Na mimi nauliza Yesu, na mimi nauliza Biblia. Tufanye nini sasa ili tutendee Mungu kazi na twende mbinguni? Tusitendee Mungu kazi na twende kuzimu? Hapana. Tufanye nini? Jibu liko rahisi sana sana tena sana. Cha kufanya ni hiki: roho yako itawaliwe na Roho Mtakatifu na nafsi yako itawaliwe na neno la Mungu. I'm very clear.
Yaani hapa sitaki nikawe hapa hapa, I'm very clear. Hii nabakia na dakika 10 tu. Roho wako ajawe na Roho Mtakatifu na nafsi yako ijawe na neno, sababu roho anakaa ndani ya roho. Sababu gani? Sababu neno bila roho ni kazi bure, na roho bila neno ni kazi bure. Kwa hiyo cha kufanya ni hiki, ili kwamba utende kazi na uende mbinguni. Tembea kulingana na neno la Mungu. Mungu atakapokuja kuhukumu watu, au ukifa leo, ukienda kuzimu utahukumiwa, ukienda mbinguni utahukumiwa. Usifikiri mbinguni unaingia tu hivi tu unaenda na unaingia. Ah ah, kuna maswali huko utaulizwa. You have to know that. Utaulizwa. Na ukienda kuzimu pia utaulizwa. Yaani popote pale utakapoenda utaulizwa. Mbinguni utaulizwa, kuzimu utaulizwa. Sasa maswali utakayoulizwa, hautaulizwa ulihubiri watu wangapi tu, utaulizwa uliishi vipi kulingana na neno. Acha niwe mfupi, sababu katika kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 8 neno la Mungu linasema yeyote atakayewahubiri ninyi injili nyingine tofauti na tuliowahubiri afanyiwe nini? Alaaniwe. Sasa nyinyi mnahubiriwa injili tofauti na waliohubiri mitume na manabii. Kwa nini msituchukue Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 15? Tokeni kwao, njoni. Na jibu pekee ni hiyo. Hakikisha kila unalolifanya ni neno. Ukiona kanisani kwenu hawaishi neno, hawatii neno, hawatembei kulingana na neno, achana na hiyo kanisa. I don't care what is happening in your church. I don't care. Kama wagonjwa wanapona, I don't care. Kama wafu wanafufuka, that I don't care. Lakini kama hilo kanisa liko sawasawa na neno, ondoka, sababu hao wafu wanaweza wakafufuke, wagonjwa wanaweza wakapone, na nyinyi wote mkaende kuzimu. Nitatoa mifano kadha wa kadha, mifano tu, sitaenda mbali. Biblia imekataza mwanamke kuhubiri. Biblia hii niliyo nayo katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya pili kwanza mstari wa 11 imekataza mwanamke kuhubiri, na wewe unajua hivyo. Wacha nipasome, wacha nipasome. Timotheo wa kwanza sura ya pili.